Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time. Leo nimekutana na kijana ambaye anajitolea sana kwenye mziki wa Singeli, kuwasaidia wasanii ambao wanakuwa wanaonesha kipaji kwa namna moja ama nyingine. Anaitwa MENEJA BADLOSO. Ameweza kuishi maisha fulani hivi kwa siku za nyuma hapo na msanii DOGO PATEN, na wakati kile kipindi ambacho Pateni analalamika kwamba hayuko sawa na kina Sajenti mara wanamtenga, basi alikuwa anaongea mara nyingi kwamba kuna meneja mimi Badloso kalipia bodaboda nikaenda kushuti video ndo akanitia hela. Ndo huyu hapa mzee, na sasa hivi ana kipaji kipya tena mjini ametuletea. Na kwaje ndugu yangu?
Kama kawa Mnyamwezi.
Unyama? Siku nyingi kakaangu.
Ah, alhamdulillah.
Bwana naona umetuletea form 7.
Yeah, form 7, yeah.
Hivi kwa nini ni sio form 6 au hii form 7 imetokana na nini kijana huyu jina hili kujiita?
Ah, kwa sababu kwanza form 6, unajua ukisema form 6 kuna shule, form 6 kidato, form 6 t-shirt za form 6 nini vitu kibao. Lakini hiyo imekuja kwa sababu ya utofauti, ile unique kwamba ukisema form 7 ujue ni yeye tu. Hamnaga form 7 tena. Yeah.
Bwana, form 7 ni msanii mpya ambaye tumeweza kumuona kwenye nyimbo ya Ubuyu. Ameweza kushiriki na kuimba sehemu ya DOGO PATEN. Meneja natamani kuongea kwanza naye kabla tujaanza kupiga story na form 7 mwenyewe. Inasemekana mpo katika harakati za kama kumpoteza hivi Pateni, kumtafutia mbadala wake, kwa sababu ukimwangalia form 7 mule amefanya kila kitu cha Pateni mpaka watu wakajiuliza, kwa nini Pateni hajaonekana kwenye hii video? Na tunakumbuka wewe una ukaribu sana na Pateni. Hii issue ikoje labda kuletwa huyu form 7 na kuweza kufanya vitu vya Pateni?
Ah, kwanza hiyo naomba ni clear kwamba kusema nafanya kwa sababu ya kumpoteza DOGO PATEN. Na kwanza binadamu sisi hatuna uwezo wa kumpoteza mtu kwenye game kwa sababu wote tunapangiwa na Mungu, au sio bwana? Kwa hiyo kama unataka kumfanyia mtu yote hata kitu kibaya, kama Mungu hajapenda hakiwezi kuwa. Lakini pia ukiachana na hiyo, mimi sina roho hiyo. Yeye mwenyewe Pateni anajua, ameishi na mimi sana, anajua sina roho hiyo, ni Mnyamwezi. Lakini pia kama siwezi kusema leo nataka nimpoteze wakati nilimtengeneza mwenyewe. Umeelewa? Kama unakitengeneza, unaona leo form 7 mimi namtengeneza, nataka akue. Huwezi ukaniambia akikua eti nataka tena nimpoteze. Kwa hiyo kama sitaki akue, ili nisisumbuke kuja kumpoteza huko, si nimwache sasa hivi nisimsupport. Kwa hiyo hiyo haipo, nadhani labda tu watu vile wana comment nini, lakini no worry kabisa.
Inasemekana haya yote yanafanyika baada ya wewe kuto kuwa na maelewano mazuri na Pateni. Wewe sasa hivi na Pateni mkoje? Mara mwisho kwanza kupigana kwenye simu labda kuonana ilikuwa lini?
Sasa hivi simu zake zinaita.
Sasa hivi zinaita.
Zinaita.
Na kipindi cha nyuma ilikuwa ziti.
Yeah, hatukuwa tunawasiliana, najua kwa sababu vile labda ubize nini na vitu vingine. Lakini kwanza hatukuwahi kuwa na tatizo, watu lazima wajue. Kulikuwa na missing understand ya vitu ambavyo vilikuwa vimekosa usuluhishi for that time na watu walikuwa wanahitaji kujua. Umeelewa? Ilikuwa hiyo. Na baadaye kila mtu akatolea ufafanuzi kwa namna yake. Anadhani hata yeye aliongea kwa namna yake na mimi niliongea kwa namna yangu. Ugomvi maana yake ni watu ambao hawaelewani. Yaani mtu anasimama, mimi bwana mimi simpendi Pateni, sifanye nini? Unaelewa? Sitaki hata kumuona, mimi na ugomvi naye, unanielewa? Hiyo ndio ugomvi. Lakini kuna kupishana au kutokuelewana au kuna namna ambavyo wewe unahitaji kuaddress kitu kwa raia au mashabiki waelewe na yeye anahitaji kuelewesha watu, ile sio tatizo. Na that's why unaona tukikutana tunaongea, umeona tunapiga story, sometimes simu zinaita, watu wenye ugomvi hawaongei. Yeah.
Ni kweli Pateni sasa hivi anavimba sana mpaka sometime baadhi ya wasanii wenzake anawavimbia na vitu kama hivyo.
Mimi sitaki kuwa moja kati ya watu ambao wanasema vitu hivyo, umeelewa? Mimi napenda sana kwa muda huu nizungumzie swala la msanii wangu Form 7 kwa sababu hiyo ni behavior ya mtu ambao sasa mimi siwezi
Ni kweli hiyo tabia anayo, lakini Pateni,
kuwa msemaji, nasikia sikia na naona kwenye mitandao watu wanavyo comment ni watu wengine wanaongea, yani hivyo. Yeah.
sababu yeye kutokuwepo kwenye ngoma ya Ubuyu ya Wamoto akaonekana form 7 ni nini?
Okay, hilo naweza nikalijibia. Kwanza historia yake ilikuwa ni kwamba Wamoto kipindi, nakumbuka kile kipindi Wamoto ndo wametoka nje, walikuwa wametoka Ayoma nafikiri walikuwa na tour yao na Nasty C. Baada ya kumaliza show zao na Nasty C waliingia Tanzania. Walipokuja Tanzania wakawa wana plan, nilikuwa na sana plan ya kutoa wimbo wao. Lakini kipindi hicho na plan ya kutoa wimbo mkononi kwangu nina Pateni kama nilivyokuwa na Form 7 hivi. Kwa hiyo katika plani zangu nikasema hivi udogo ili kwa sababu mimi mmoja kati ya watu ambao namwamini sana Pateni kwenye kuimba, namkubali sana, na kipindi hicho yani karibia UBT wote wanajua, yani watu wote walikuwa wanajua na nilikuwa naiba mpani hivi. Kwa hiyo nikasema huyu namsukumaje ili aonekane.
Kuna plan nyingine nilifanya, nilimuita Nana Mapozi afanye Nana, nilikaa naye kikao, Nana bwana tumsaidie dogo, nataka 1 2 3, nimeplan hivi na hivi, akanikubalia. Tukaanza kufanya kipindi plan ya Nana inafanyika huku, nika plan nyingine kwamba huyu inabidi nimweke kwenye wimbo wa Wamoto. Ili wimbo wa Moto utakapoenda huyu atafanya nini? Ataonekana, ajulikane.
Kipindi Pateni bado hajulikani.
Na kwa sababu ana uwezo mkubwa, watu wakimuona lazima tu atampa sikio, sababu mimi nilikuwa namuamini, umeelewa? Kwa hiyo nikaongea na Wamoto, nilikaa nao chini kikao, nikaongea nao, nikawaomba, wakakubali. Ndio nikamlipia nauli Paten, nikampeleka kwa Gudi for the first time, nampeleka kurekodi kwa Gudi. Hata afahamiane na Gudi kwa sababu Pateni kufahamiana na Gudi, mimi Gudi ndo nilikuwa namtambulisha Pateni.
Kipindi hata alikuwa hajui na Good Master.
Nakumbuka before tujaenda kurekodi, Gudi nilimchukua nilienda naye mpaka studio kwenye kituo changu pale cha UBT, nikamsikilizisha ngoma za Pateni before, umeelewa? Na siku hiyo ya interview, na mimi siku ya kurekodi nikaenda naye. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Yeah, wanakutana na tukafanya kazi fresh, dogo akaingiza, tukakaa tukasikiliza pale poa poa fresh. Kwa sasa kipindi ambacho Wamoto wanajiandaa, mimi niko kwenye process za kutoa wimbo, ndo Pateni Mwenyezi Mungu akamkunjulia na akafanyaje? Akafanikiwa. Kwa hivyo kwa star kuna mahusiano kati ya msanii na msanii na kuna mahusiano kati ya wasanii na managers. Kuna vitu wasanii wanafanya, wanapigiana, wanaongea. Kwa mfano vitu kama challenge. Yaani unaweza kuona Form 7 akampigia Mbosso tu, bwana hivi bwana kaka tunaua lini ile challenge? Wakaenda akaua. Umeelewa? Yaani hiyo ipo. Kwa hiyo sasa wao walimpigia wenyewe, walimpigia Pateni, bwana tufanye challenge nini, ndo akawapa majibu ambao wao pia wamekuwa wakilalamikia Wamoto. Kama sio sehemu, hata mimi walinilalamikia nikaona sasa haiwezi kuwa kila siku tunamlalamikia mtu mmoja au tunalalamika, yani it makes sense. Kuna wakati inawezekana watu wasielewe wakaona labda watu wanachuki. Mimi nikamwambia nyie kausheni, tuendeleeni, tufanyeni kazi.
Idea sasa ya kwamba huyu Form 7 huyu ndo inabidi atokee kwenye hii video nafasi ya Pateni, nani alitoa?
Ni mimi na ilikuwa pia niliwaomba pia Wamoto. Niliwaomba kwamba basi kama imekuwa hivyo haiwezekani ikafanyika bila kuwa na mtu, kwa sababu kama wanakumbuka hata kuna wimbo fulani ilikuwa Albert Mangwair sijui na nani. Kuna kipindi Ngwea alikuwa tayari ameshafariki, akaja kukaa Quick Crack na Ngwea akaja akakaa tu mabantu. Maana yake ni kwamba kufanya tu replacement kama mtu anapokosekana ili vitu viende. Nikamwambia Wamoto, kwa sababu nina mdogo wenu mwingine, niliwaomba mara kwanza mfanye kwa ajili ya Pateni, naomba pia mara pili mfanye kwa ajili ya Form 7 pia, kama iwe kama njia mojawapo ya kumsupport naye kuonekana kama hichi kitu kimeshatokea. Nashukuru pia wakanikubali kama ambavyo niliwaomba kwa Pateni ndio nimeomba kwa Form 7.
Form 7 inakuwaje?
Kama kaka.
Bwana nyinyi mkiwa mjakuwa mastaa mnakuwa wapole kweli, mnakuwa mna adabu, lakini mkishafanikiwa mnabadilika. Usimkatae bwana Badloso.
Hamna, unajua katika maisha kila mtu ana roho yake, sijui ushanipata. Kwa hiyo kosa la mtu mmoja lisifanye kuhukumu watu wote, sijui ushanipata. Mimi na roho yangu na nafsi yangu, na kila mtu Mungu kamuumba na roho yake.
Ni kweli unafanana na Pateni hata kuimba na mikogo nini?
Hapana, mimi naimba staili nyingi na melodi nyingi, sijui ushanipata ya.
Watu kukufananisha na Pateni inakuumiza au inakuwa wewe mwenyewe unafurahi?
Kitu cha kwanza mimi ambacho nachokiweka katika mziki wangu ni kusikiliza mashabiki zangu nini wanapenda na nini wanataka. Sijui ushanipata. Ya, mimi nakubali sana ni mashabiki zangu wanavyo-comment nini nini. Mimi ndo napenda, yani wanavyopenda wao mimi napenda hivyo hivyo. Sasa mimi napenda niwafurahishe, yani sipendi wawe wanyonge. Sijui ushanipata. Ya, na nakubali sana.
Sawa. Hem tuimbie kidogo maana watu wanasema bwana huyu dogo bwana anafanana na Pateni na sasa hivi huyu ndo wanataka kumpoteza Pateni. Hem tuaminishe kwamba ulivyoniambia bwana wewe una melody kibao, sio ile style ya Pateni tu. Hem tuwaoneshe bwana vya Tanzania kipaji. Usiongee sana.
Sadari nipe msumari, pepa na kari, niwashe kitu niweze kukupa story. Nipe msumari, pepa na kari, niwashe nduki niweze. Yule mchumba jana nirokuja naye nkachukua vitu viwili halafu nkaondoka naye. Leo nimemkuta na bwana geto yupo naye, alafu uchi wa mnyama kanchanganya mama. Hivi kweli alinipenda maarifa jina, siamini mimi macho yangu mbele nachokiona. Geto langu na bado akaingiza bwana. Mungu Baba nisamee nachoenda kukifanya.
Comment lakini unaziona watu wanasema bwana unaimba kama Pateni.
Ya, naziona comment. Ya, naziona comment na nazisoma fresh. Yani kama nilivyokujibu hapo awali. Mimi yani napokea majibu ya mashabiki zangu nini wanachotaka, sijui ushanipata.
Wala wewe haikuumizi wala nini.
Haiwezi kaniumiza.
Kabisa, sawa.
Kwa sababu melody, yani umeona unaweza ukakuta melody moja wanaimba watu kibao, sijui ushanipata. Pateni naye alivyoingia kwenye game hapo kwa anaimba melody yake, ile ni melody yake ya toka zamani. Na mimi na Pateni ni marafiki toka zamani, yani so hapa tu, sijui ushanipata.
Kumbe unajua na Pateni.
Kitambo sana, yani hata kama ukifuatilia katika mtandao wangu TikTok, sijui ushanipata, kuna clip tumeziposti tupo wote, yani bado majanki, sijui ushanipata, kabla Pateni hajatoboa. Mi rafiki yangu toka kitambo, yani sijui ushanipata. Tumekutana katika masuala ya funga mtaa funga mtaa, mashindano ya kutafuta tafuta washindi, ya tulikutana kule. Tulikutana kwanza, yani tulikuwa kama watatu. Rafiki yangu alikuwa Rush Talent, Dogo Paten, sijui ushanipata, na Mdogo Sergeant. Wote walikuwa wanangu. Fresh, tukabadilishana mawasiliano kabla hawajawa mastaa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kaanza kwa kunjulia wenzangu wametangulia, sijui ushanipata, amekuwa mastaa fresh, na mimi naamini wakati wangu upo na mimi nitakuja.
Simu zinaita sasa hivi nini wakina Pateni nini, ndugu zangu mmetangulia mjini na mimi msinisahau huku, au yamebadilika maisha?
Simu zinaita za kuwa, yani za kupeana hai tu. Da, vipi mwanangu fresh?
Wewe ndo unampigiaga au wewe mwenyewe hata Pateni anakupigia?
Mimi nampigiaga, yani yeye sometime moja yani anaweza yani aswaswa mimi ndo nampigiaga sana. Sijui ushanipata yeye. Yeye mpaka sijui yani sijui hata nisemeje. Mara moja moja sana yeye ndo nakutana nipigia nasalimiana basi. Sio simu za kupeana connection wala nini, yani connection kila mtu anadili na mambo yake.
Kuna comment sasa hivi nyingi sana. Wewe unasema Pateni mshikaji wako na kitu unachokifanya sawa sawa Pateni anavyosema anafanya. Watu wanasema Pateni anadharau. Kwa hiyo unavyomuona kama msanii, ni kweli maneno hayo au watu tu wanakuwa wanaleta tu hiyo upepo na vitu kama hivyo?
Unajua mimi mwenyewe msanii, siwezi nikamzungumzia msanii kwa swala hilo kwa sababu hilo jambo mashabiki wanaotutazama, sijui ushanipata, wanaona mimi nachokifanya Form 7, wanaona Pateni anachokifanya, sijui ushanipata. Mashabiki wanasoma tabia zetu, sijui ushanipata. Kwa hiyo kila shabiki yani anaangalia bwana upo hivi upo hivi. Yani mimi na tunaongea, lakini kuna watu ambao wananiangalia kwenye clip wanasoma tabia zangu, kama ile hata kwenye comment kuwajibu namna gani vipi. Yani hivyo, yani kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo mashabiki wanasoma, yani wao ndo wanaelewa zaidi. Sijui ushanipata. Hilo swali ukilifuatilia mwenyewe sasa kwenye mitandao utajua majibu hapo wapi.
Form 7 nataka uniambie hasa chanzo kilikuwa ni nini mpaka ikasemekana umemuibia nyimbo msanii wa producer Pablo au LG. Ilikuwaje? Ni kweli umemuibia melody au kuna kitu gani kilichotokea hapo? Maana haya mambo siku hizi ya kuibiana ibiana nyimbo yamekuwa mengi. Maana unashangaa nyimbo inakuja kuwa kubwa, bwana mimi ndo nilihusika hapa kutunga 50%. Hii ikoje labda?
Okay, hiyo hapo ilikuwa mimi kiufupi, hapana sijaiba nyimbo.
Ni kweli kwanza umeiba nyimbo?
Na sijui ushanipata na mtu da, sijui wivu, sijui vipi, sijui chuki, kwa sababu da ni vitu vingine mpaka nachekaga. Ni sante moja nakaa na meneja yangu asema, meneja hivi kumbe mambo ando hapo hivi. Ananiambia Form 7 tulia, game ndo lilivyo, sijui ushanipata. Kwa sababu hiyo nyimbo mimi naiandika nyimbo, nipo na meneja yangu na DJ wangu tunapiga tunaandika. Meneja ananiambia nyimbo kali sana itakuja kuwa hit, sijui ushanipata. Tumeandika nyumbani ile nyimbo nimeinakili fresh. Hiyo siku meneja aliniambia twende tukarekodi, tukaenda kwa Blaza Pablo, Mr. LG, kufika paka pale kwa Pablo kweli tukafanya kazi zetu, tumaliza tumerekodi, tulienda na si wenyewe tulienda na msanii mkubwa tu wa Bongo Flava, siwezi nikamtaja. Sijui ushanipata. Tumeenda pale tumerekodi, tulipomaliza kurekodi pale tumetulia, tumesikiliza kazi yetu, sijui ushanipata. Yeah. Kweli bwana, tulipotoka pale Blaza Pablo, sijui ushanipata, alipiga ngoma, alivyopiga ngoma, sijui ushanipata. Si tulitulia, tulipomaliza hapo tukatoka mtaani, tumerudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani kweli ule blaza ukisikiliza nyimbo yake, mfuatilio blaza yenyewe anayemsemea. Sikiliza nyimbo yake, nyimbo yake tofauti, mashairi aloandika yeye ni tofauti na mashairi niloandika mimi tofauti. Sijui ushanipata. Yaani ingia kwenye akaunti ya Pablo, muangalie huyo mtu wake. Ingia kwenye akaunti yangu ya Form 7 MC, angalia mashairi yangu.
Kwa hiyo ulivyosikiliza unahisi sehemu gani ambapo kweli hapa labda ndo anaweza kusema vimefanana?
Ndio tunarudi pale kwenye melody. Hivi kaka, nikuulize swali. Elisha Pateni
Watu wanasema melodi moja, sijui shanipata. Elisha anaweza akamshutumu Pateni, bwana hii Pateni umeniibia nyimbo yangu. Kufanana kwa melodi wao wanasema nimechukua nyimbo nzima. Umeona kiki wanaokuja nao sijui shani. Kwa mimi naona kama ni chuki tu. Sasa mimi ninavyoimba ni vingine na msanii wake anaimba vingine kabisa.
Badloso wewe na LG si mtu na ndugu yake kabisa, washikaji fresh.
LG mdogo wangu na mimi.
Ni tatizo likoje hili ndugu zangu? Mbona yeye ndo analalamika kwamba nyinyi ndo mmeiba nyimbo?
Yaani kilichotokea hapa ni kwamba mimi form 7 nilienda naye kwenye kituo fulani cha radio. Alifanya huo wimbo aliimba. Alivyoimba vikaenda mtandaoni, lakini mimi sikuwa na wazo wa kuutoa huo wimbo. Nilikuwa nahangaika na huo wimbo wa Sadali. Kwamba na force to shoot, tumesha shoot kila kitu. Hata kwake LG nilienda kurekodi wimbo mwingine, na ndio maana nilienda na msanii mkubwa wa Bongo Flava. Nilimchukua kwamba lengo langu nilikuwa nataka nimtoe msanii wangu katika level fulani tofauti. Kwa hiyo nikamchukua yule msanii mkubwa anafaa vizuri, alikuwa WCB zamani, tukaenda pale, tumefanya kazi yetu, tumemaliza. Yeye LG akaniambia bwana kaka, kwa sababu mimi nilienda sikujua ana rekodi bei gani, lakini mimi nilibeba kama 300,000, nikasema nitaenda kumuomba yule mdogo wangu, familia yangu, nitampa kama hela umeme anisaidie kumrekodi. Nilivyofika pale nikamuelezea, nikamwambia nataka kumsupport hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe pia alinisima, dogo anazinguaga, anakimbia, fanya mikataba. Nikamwambia huyu uko sawa, siwezi kuhukumu watu wote kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo nikamwambia huyu yuko sawa. Akaniambia sasa kaka, basi kama hivyo mimi mwenyewe nina msanii wa Singeli, lakini msanii mwenyewe ana maisha magumu, alikuwa tu boda boda, ni ana kipaji. Mimi sitaki wewe unilipe, mimi nataka tufanye kama ile wanaita sijui barter trade. Wewe msanii wako aje kurekodi hapa anytime, mangoma yoyote na msanii yoyote. Alafu mimi msanii wangu nataka wewe ufanyaje? Umsimamie, yani wewe ndio uhangaike naye. Mimi nikamwambia it's good kwa sababu mimi na support vijana. Akanitumia nyimbo ule msanii ambayo nyimbo tofauti na hiyo inayozungumzwa. Nikasikiliza, nikamwambia tutapanga siku, ngoja nipange plan ndio ujue tunawasukuma vipi, au sio? Sasa mimi kama meneja ambaye napambana kila siku kusaidia hawa vijana, nyinyi wenyewe mnajua, au sio? Nawezaje kutoka leo nikachukua idea ya mtoto mdogo ambaye hata hamna mtu yote anayemjua, sisi tukaitumia? Na ni kitu hicho ambacho hata kimetokea kwa Rush Talent ilivyochukuliwa idea yake na kina Mzee wa Bwax. Mimi mwenyewe ni kwa mtu namba moja ambaye nimekemea, sema Mzee wa Bwax, hapana, wewe unatakiwa usupport hawa watu.
Hapo mzee wa Bwax aliiba idea gani?
Alichukua idea ya Rush Talent Singeli Minuno. Nakumbuka
Ambapo yeye mzee wa Bwax akaimba
akaimba challenge, akaimba Singeli Migando. Umeelewa? Ambao nikasema katika kusupport itakiwa labda Mzee wa Bwax, kama umeona kitu kizuri, bwana Rush Talent njoo kaa hapa tufanye. Hata mimi ningeona labda kitu kizuri cha ule dogo, nikamwambia dogo, sikia hapa kitu chako kizuri, kaa hapa na Form 7 njoo nani kaka mkubwa nani Rayvanny, sijui MBOSSO nani, kaa hapa bwana, tuwasupport watoto. Umeelewa? Lakini sio kama eti nichukue kitu nimpe msanii wangu. Singeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijatokea, na mimi kwa upande wangu nilisikia pia Pablo amezungumza kama ananishutumu mimi meneja ndo alifanya hivi. Anakosea sana, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi kwangu pale ukija Sinza, ukifika tu pale ninapokaa, kama kuna msiba, kuna wasanii kibao na wasanii wana maidia tofauti. Hapa Form 7 kwa siku anaandika ngoma hata 6. Mpaka mimi kuna wakati naambia Form 7 kuna time unatakiwa upumzike. Tafuta hata time ukae ule, hata kama una demu wako kaa relax. Uwezi ukaimba muda wote, ana mangoma kibao. Na mpaka Pablo kwa kumweka clear nilimwambia Pablo kama ndio hivyo, mimi nawe familia. Mimi endapo kama nitahitaji kuutoa wimbo, kwa sababu nimesikiliza mashairi tofauti, uimbaji tofauti, kuna sehemu kidogo kuna kimelody tena mwanzoni kidogo. Kama nitahitaji kuutoa wimbo, mimi bila kujali msanii wangu melody ya kwake au sio ya kwake, kwa kuondoa utata, mimi nitatoa hiyo melody, nitamwambia msanii aweke vitu vingine, kwa sababu msanii wangu namwamini ana uwezo wa kubuni kitu kingine kizuri kikaenda. Lakini nikashangaa wana complain, yani kama watu fulani wanatafuta kiki, yani, unaelewa ya.
hivi hivi. Meneja, ile ya Ganda ulimalizana nao vipi sasa kina D Voice baada ya kumuibia msanii wako Singeli Minuno?
D Voice mtoe.
Hapo ni mzee wa Bwax hapo.
D Voice hahusiki kwa sababu D Voice amepewa nini collab. Kwa hiyo hatuwezi kumweka kama
Kwa hiyo faili hapo la mzee wa Bwax ndo alioondoka na wimbo.
mwenye ngoma. Unajua Form 7 akiiba ngoma yako afu akimshirikisha MBOSSO, uwezo kumsema MBOSSO, unanielewa? Hapo ni mzee wa Bwax. Nilijaribu kumpigia simu akushika simu zangu, na baada ya hapo kuna siku tulikutana yeye na D Voice. D Voice akaja akanisalimia tukaongea, ila yeye akatupita tu, nilikuwa na rush. Akatupita, mimi nikasema fresh. Fresh yani hata kama inakuwa hivyo anapita baridi, yani haiwezekani kwamba wewe uchukue kitu chetu afu baadaye tena nikusujudie. Kwa nini?
Kwa nini hata mkufanya mambo ya copyright labda kuishusha ngoma?
Unajua Mimi hapa ninachokiamini, Lash Talent ni msanii ambaye ana talent kubwa sana, umeelewa?
Au kwenda hata BASATA?
Kwa hiyo sikuona sababu ya kwamba sijui nishushe ngoma ya Mzee Bwax, sijui nifanye nini, kama sasa hivi na yeye anapata riziki zake. Mimi nilichotaka tu kudeliver ule ujumbe kwamba Mzee Bwax, next time hata ikitokea usifanye hivi, wasapoti madogo usiwafanyie hivi. Yeah.
Cha kumalizia, meneja, hivi ni mameneja gani ambao Bongo unajifunza kwao kila siku, na ukikwambia unipe 3 top list ya mameneja wakali hapa Tanzania ambao namba 1, namba 2, namba 3, unaweza kunitajia nani na nani?
Bwana, umeniuliza swali zuri sana, sijawahi kuulizwa na nimelifurahia hili swali. Kwanza mimi nina mentor wangu, Meneja Kandoro. Meneja Kandoro ndo mtu ambaye amenifundisha mimi umeneja, na mpaka sasa hivi napambana, nasema kuna wakati nataka Meneja Kandoro aje kujivunia aseme da, now I'm feel proud kumtengeneza Badloso. Umeshanielewa? Huyo ni mentor wangu. Lakini kwa Bongo pia manager ambaye namfuatilia na namuelewa sana kuliko watu wanavyomuelewa ni Sallam SK.
Sallam SK.
Sallam SK najua wengi hawamuelewi kwa sababu sisi tuna system ya organization. Sallam SK kaleta shule kwa mameneja ambao wameshtuka.
Ngoja kwanza, nyinyi
Tuna system ya organization.
unamaanisha nini hapo undugu?
Organization maana yake hatujajua kutenganisha kati ya undugu na biashara. Tunachanganya hivi vitu na ndio maana matatizo yanatokea.
Inaitwa undugu.
Organization, umeelewa? Sasa yule amekuja kufundisha watu kwamba bwana, katika kazi haitaki kuwa na undugu na sio ugomvi, lakini hiyo ndo system ambayo tunatakiwa tuitumie. Unanielewa? Ndio maana nakwambia kwamba yani mimi kuna wakati nilikuwa Harmonize kwa WCB nafanya naye, lakini nilivyoanza kumpush kwenda Nigeria na UK, ikafika stage nikamwambia sasa, sikia, umeona nilichokifanya, nahitaji kupata asilimia kadhaa ili tusije kuwa na ugomvi, mimi nisifanye kama najitolea baadaye nije kulalamika. Ndo sisi kinachotukuta. Mimi nimejitolea kwa form 7, kesho form 7 anikimbia naanza kucomplain. Lakini nikiwa kama na misingi ya salamu, hakutakuwa na complaints, tuna mikataba, tuna taratibu. Kakimbia taratibu zitafuata.
Namba 2 hapo.
Namba mbili, ni ile userious wa kazi, kujua nini kile ambacho anakifanya kwamba bwana, sasa mimi concentration, mimi ni manager, misingi yangu ni hii, no matter what. Yani wewe rafiki yangu, mshikaji wangu, yani ukinizingua misingi yangu ni hii hapa.
Meneja mwingine hapo.
Meneja mwingine ambaye mimi sasa ndo tuseme kama role model wangu, naitaka dunia, kuna meneja anaitwa Asa Sika. Meneja wa Davido. Ndo meneja ambaye mimi namfuatilia hapa duniani. Kwa hiyo ukimtoa mentor wangu, meneja Kandolo, nishamwambia Kandolo. Nimwambia kwamba huyu meneja mimi ndo meneja ambaye namwangalia. Natamani sana one day nifike hapa. Sallam SK ananimotivate kwa Tanzania, lakini kwa mbele namwangalia huyu. Wewe unamuonaje? Akaniambia it's good. Kwa hiyo mimi kitu chochote labda ninachokifanya sometimes nikiona hivi naenda kwa Kandolo sababu ndo ananimentor kwamba kuhakikisha naenda sawa. Yeah.
Bwana, cha kumalizia kwa watazamaji, tunaona tuna form 7 hapa, huyu kidogo nimuite form 6. Bwana, nini tunawaambia sasa watazamaji? Maana kijana ndo kashakuja mjini.
Bwana, mimi nachowaambia wamsapoti Form 7, ana wimbo wake unaitwa Sadari, tayari umeshatoka audio, video yake inakuja, lakini pia wasapoti wasanii wangu wale wa Moto Music.
Mapenzi nayo inakuja unaiacha.
Na nini?
Lakini kuna mapenzi hiyo ambayo inaleta utata, wanasema tumeiba.
Mapenzi lazima itoke, yani wanafanya fitina lakini la, yani lazima ni hiyo inaiachiwe.
Lazima itoke.
Unaikubali sana.
Bado siamini umondoka, mwenyewe umeniacha, nieleze kidogo mimi nijue kwani kipi nilikosa. Buku za vocha sikuchoka kukupa, ila leo umepata vidingi, mimi unaniona rofa. Mapenzi, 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 naona kaushenzi. Mapenzi yoyo yamemfanya Konde Boy na yaumie moyo. Haya, mapenzi yoyo yamemfanya Mbosso Khan na yaumie moyo. Haya, hivi ni nani asomizwa, nani asorizwa? Yani jitu limekelwa na ex kwangu kalipiza, mbele naona kiza, nimekosa mwangaza. Kama yami ungekuwa mwalimu kwako ngejifunza mapenzi.
Wewe bwana anaitwa form 7.
Yeah, Form 7 huyu ndo msanii ambaye nimefungua record label yangu, so inaitwa International Gang. Kwa hiyo huyu ndo msanii wa kwanza ambaye nimemsign na ndo nakuja naye. Nimshukuru sana Meja Kandolo, nimekuwa nikifanya naye kazi kwa miaka yote, hata nilivyokuwa na idea kwamba bwana, nao nimefika stage fulani nataka nifungue kampuni yangu, aliniruhusu kwa moyo mkubwa na amenibless na ananisaidia, namshukuru sana.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa time yenu.
Asante sana.
Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.